Familia ya mwanafunzi Master Sydney na Mambala, kijana mwenye umri wa miaka 6, inalilia haki baada ya mwanao kugongwa na gari ambalo lilikuwa kwenye msafara wa naibu wa rais William Ruto. Inasemekana ajali hiyo ilitokea baada ya mkutano wa Ruto katika eneo la Budalangi, Busia hapo jana.
Ziara ya jana ya naibu rais William Ruto alipokuwa amezuru maeneo ya magharibi ambapo alizindua rasmi mradi wa Nzoia wa unyunyiziaji maji mimea iliishia na majonzi baada ya kijana mwenye umri wa miaka 6 kugongwa na gari la wanahabari wake katika eneo la Budalangi, kaunti ya Busia. Sydney ambaye ni mwanafunzi wa darasa la kwanza aligongwa na baadaye kufariki alipokuwa anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Busia. Gari ambalo linasemekana kumgonga lilikuwa limebeba wanahabari wa naibu wa rais. Babake mwenda zake kwa jina Felix Malamba alithibitisha kifo cha mwanawe ambacho kilitokea mwendo wa saa 3 usiku alipokuwa akiendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Busia.
Walishika tu mtoto akampima, kumpima, alafu daktari akaanza kutuambia mtoto nini kilifanya mtoto. Na sasa mimi nilikuwa nashangaa, daktari wa poti walikuwa wameandika hizo vitu, mbona wanatena wananiambia ati mtoto nini kilipata ajali hiyo, sasa ilipataje mtoto?
Akizungumza kwa niaba ya naibu rais William Ruto, naibu mkurugenzi wa mawasiliano Emmanuel Taalam amesema kwamba Ruto amesikitishwa na ajali hiyo na kuahidi kusaidia katika kugharamia maziko ya marehemu.
The Deputy President is deeply disturbed by the events of yesterday that led to the death of Sydney. He has condoled with the family and he has assured the family that he's going to stand with them during this difficult time, but most importantly, to establish what exactly happened.
Naibu Rais William Ruto alikuwa ametembelea maeneo ya magharibi siku ya jana alipokuwa ameenda kuzindua mradi wa unyunyizaji maji wa Nzoia unaogharimu shilingi bilioni 7. Njema Kibui, KUTV.